Hii ni sehemu ya pili msimu wa pili wa simulizi wa Dada Mapacha Twin Sisters. Na katika sehemu ya kwanza msimu wa pili tulishia pale ambapo bibie wa kuitwa Deborah alikuwa amtelekeza mtoto wake katika mlango ambao alikuwa anapatikana Sesi, huku akimwachia barua ndefu ambayo ilikuwa ikimpa maelekezo Sesi kwamba amemwachia mwanae huyo akijua kabisa kwamba ni mtoto wa mpenzi wa Sesi kwa wakati huo, huku akimwambia sababu hasa iliyomfanya kwamba amwachie mtoto huyo ni kutokana na kwamba tayari mwathirika wa virusi vya ukimwi na hataki kabisa mtoto wake aweze kuambukizwa virusi hivyo. Alimpa nguo akampa na shilingi 100,000 ya kuanzia malezi ya mtoto huo, huku akimsihi sana Sesi asije kampoteza Thomas kwa sababu huyo ni mtu sahihi kabisa kwa maisha yake, asipoteze nafasi ambayo yeye alikuwa ameipoteza. Huku akimwambia kwamba kesho yake hatakuwepo kabisa Dar es Salaam kwa sababu anapanda gari na kurudi kwao, anaenda kwa wazazi wake, na kama mwisho wa maisha yake walisatasikia akiwa yuko huko kwamba ameshakufa tayari. Alimshukuru sana kwa kusoma barua yake Sesi, akimtakia maisha mema yeye na Thomas pamoja na mtoto wao huyo wa kwanza kabisa ambaye Deborah kamwachia. Je, Sesi alichukua maamuzi gani na nini kiliendelea ndani ya simulizi hii? Basi tuko ndani ya sehemu ya pili ya msimu wa pili wa simulizi wa Dada Mapacha, mtunzi akiwa ni Dafeti Mwite Feti Lucas, mimi nikiwa ni director wenu kutokea hapa Simulizi Mix, na simulizi unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini kwa haraka zaidi unaipata ndani ya S Mix App. Lakini kama unatumia iPhone basi check kupitia 0677 062 012 utaipata simulizi kupitia WhatsApp mpaka mwisho kabisa. Hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix na channel yetu mpya inayoitwa Simulizi Fupi by Simulizi Mix. Tuende moja kwa moja ndani ya sehemu ya pili msimu wa pili kujua nini kiliendelea. Sesi baada ya kuisoma ile barua ilimhuzunisha sana kwa maana ilikuwa imeandikwa yalikuwa ni mazito sana. Alimwangalia mtoto aitwaye Princess, muda huo alikuwa akicheza tu pale kitandani, hana hili wala lile. Na kwa kuwa muda ulikuwa umeenda sana, Sesi ilibidi tu kumbembeleza mtoto huyo kwa kumpa maziwa ya kwenye ile chupa ya mtoto. Baada ya muda mtoto huyo alilala na Sesi naye akalala. Asubuhi na mapema ilikuwa ni siku nyingine, Sesi aliamka muda huo mtoto huyo akiwa bado kalala. Aliinuka na kuingia bafuni kwa ajili ya kuweza kujiandaa kuingia kazini. Na muda huo akiwa yuko bafuni mlango ulisika kugongwa. Nipo bafuni, we nani? Thomas kusikia vile alifungua mlango na kuingia. Kufika anakuta mtoto kitandani. Ikabidi asogee karibu na kuangalia huyo mtoto ni nani. Princess mwanangu. Alisogea mbele na kuanza kumshikashika, muda huo mtoto bado kalala. Sesi, mbona Princess upo naye? Ina maana mama yake ndo amemwacha tena? Sesi huku akiwa anamaliza kuoga na kuvaa dila lililokuwa liko bafuni humo kisha akatoka. Kuna kitu nataka nikuoneshe, nadhani kwamba kitakushangaza sana kama kilivyonishangaza mimi. Sesi alichukua ile karatasi iliyoandikwa na Deborah kisha akampatia Thomas asome. Thomas naye alizidi kutiririka tu na kilichoandikwa na baada ya kumaliza akaongea. Da, kweli siamini. Ina maana Deborah ameathirika? Ndiyo, mimi sikutaka hata kuamini. Thomas alikuwa na simu yake, ikabidi atafute namba ya Deborah na kuanza kumpigia. Akawa anapiga na bahati mbaya simu ilikuwa haipatikani. Nampigia lakini simu yake naambiwa kwamba haipatikani. Ila ana namba mbili, ngoja nitafute namba ya pili. Thomas alijaribu nyingine na bahati nzuri ilikuwa iko hewani na Deborah akapokea. Hello Deborah, uko wapi sasa hivi? Nadhani umeshapata habari. Mimi nipo njiani naelekea kupanda basi nirudi nyumbani. Sasa utaondokaje? Na vipi kuhusu mtoto sasa? Unaweza kuondoka na kumwacha mtoto wako? Nafahamu kwamba ndio wewe ni mwathirika, lakini si kwamba eti ndo ujitenge mbali kabisa na mwanao. Hapana Thomas, siwezi kuwa karibu na mwanangu. Nampenda sana lakini mimi binafsi naogopa sana. Naogopa mwanangu nitamwambukiza. Sitaki jambo kama hili litokee. Nimeshamkabidhi mtoto wangu kwa Sesi na naamini kabisa kwamba atamlea vyema kabisa mtoto wako. Ni uamuzi gani umeuchukua Deborah? Wewe rudi tu na utakaa vizuri tu eh? Utajaribu tu kuweza kujilinda dhidi ya maambukizi kwa mtoto. Naomba unielewe Thomas. Siwezi kuwa karibu na mwanangu, nitamwambukiza. Sitaki kabisa eh? Na nataka mwanangu awe na afya njema kabisa. Kwa sasa tabaki na mzazi wake mmoja tu ambaye ndo wewe, na sisi kama mama yake wa kufikia. Hata wewe pia nakusihi sana, mtunze mtoto wako. Mpe haki zake zote kama mtoto. Apate elimu ya juu kabisa. Mkanye sana, aachane na ujinga na asonge mbele kabisa kutafuta mafanikio. Mimi sina la ziada. Nimeshafika Ubungo, naenda kukata tiketi. Lakini siunge. Kabla hajamaliza kuongea Thomas, simu ilishakatwa. Ah, Deborah yani. Usijali Thomas. Kama ni uamuzi aliochukua kwake ni sahihi, sawa tu. Mimi nitamlea mtoto wake tu, wala hata sijali kwa hilo. Sawa, ila ningeomba kwanza tumpeleke hii asubuhi hospitali akachekiwe vizuri kama hajaambukizwa.
Sawa, ngoja basi nijiandae tuelekee kwa hospitali. Basi baada ya muda Sesi alitoka akiwa na mtoto na muda huo Thomas akiwa tayari ndani ya gari. Sesi aliingia na safari kuelekea hospitali ikaanza. Tukirudi kule kwa Serena, na yeye tayari alikuwa amesharudi kule guest baada ya kuondoka jana pale hospitali. Kwa sasa ni mjamzito, hivyo ufanyaji wa kazi ngumu kwake hautakiwi kabisa. Na kwa sasa hivi hafanyi tena kazi kwa yule mantilie. Muda huo akiwa yuko guest amejipumzisha zake tu, akiwa yapata kama majira ya saa 3 za asubuhi, mlango wa chumba chake ulisika kugongwa. We ni nani? Ni mimi Vero. Ah, kumbe karibu pita. Vero alifungua mlango na kuingia. Pole sana. Jana kaka amenipa taarifa kwamba uliungua na chai mguuni. Vipi, unaendeleaje kwa sasa hivi na kile kidonda chako cha kwenye mbavu? Ah, kwa sasa hivi namshukuru Mungu kama naendelea vizuri. Hebu kwanza nikupe hongera. Naambiwa kwamba ni mjamzito. Si unajua tena kaka hawezi kabisa kunificha mimi afya yako. Asante. Vipi? Huko ulikotoka wote wazima? Ndio, wazima. Kwa sasa hivi najiandaa na kwenda chuo. Si unajua tena kwamba nataka nianze na kusoma eh? Ni kweli wifi. Yaani sasa hivi kasome tu ujue mafanikio yako mbeleni eh? Waliendelea kuongea kule kwa Thomas na Sesi, nao walifika hospitali na moja kwa moja wakaenda kuonana na dokta. Okay, nimewaelewa. Na tutampima mtoto na kuangalia kama ameambukizwa na huo ukimwi au hapana. Basi wakaelekea chumba cha vipimo, Sesi akiwa amebeba mtoto huyo, na vipimo vilianza, na baada ya muda waliambiwa wakawa wasubiri majibu ya mtoto. Haikupita muda, dokta akawaita tena kwa ajili ya majibu. Okay, sasa nimempima vizuri kabisa mtoto na kweli nimejaribu kucheki vizuri na majibu yametoka kwamba mtoto wala hajaathirika na ugonjwa huo na afya yake iko njema kabisa. Ah, nashukuru sana dokta. Kweli mwanangu hajaambukizwa, kwangu ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Baada ya kupewa majibu waliagana na dokta akaondoka wakiwa ndani ya gari. Leo naenda kwa Pauline, amenitaka niende. Okay, ila mimi nipo busy leo, kama utaenda basi nenda na Princess ye. Baada ya hapo safari ikaendelea kule kwa Selina na Vero wakiwa wanaendelea kuongea. Asri na mimi ngoja nikuache maana kuna sehemu napitia hivi. Sawa? Karibu tena. Vero baada ya hapo aliondoka. Masaa yalizidi kwenda na kule nyumbani kwao Nelson kuna gari aina fulani hivi ilifika pale nyumbani na kuna dada alionekanika kushuka ndani ya gari. Muda huo mama Nelson naye alikuwa anatoka kumuona yule binti, alimfuata na kumkumbatia. Karibu sana binti. Asante sana mama. Wakaongozana wote mpaka ndani. Vipi nyumbani hawajambo? Oh, nyumbani hawajambo. Siku hiyo Nelson alikuwepo nyumbani. Ikabidi atoke kuangalia huyo mgeni ni nani aliyekuja hapo nyumbani kwao. Alitoka mpaka sebuleni, dada huyo aliweza kumfahamu. Hey, Nelson, ni wewe kweli? Ah, ni mimi, karibu nyumbani. Mama huyo aliinuka na kuondoka, sijui hata na maana gani kumuita huyo bibie. Unajua ni kitambo sana, mimi nimerudi juzi tu Tanzania na nilikuwa nikikupigia naambiwa tu kwamba hupatikani. Ah, namba ile SA nilikuwa situmii tena. Jamani, ila nashukuru kweli nimeona tena na wewe. Unajua kwamba mama yako amenitaka nije kwenu? Sawa, karibu. Nelson bila kuongeza neno alimfuata mama yake na muda wake yuko jikoni. Mama, una maana gani kufanya hivi? Nimefanya nini kwani? Huyo si ni mgeni tu amekuja? Mama, mimi nishakuelewa kwa nini umefanya hivi. Lakini amini kabisa kwamba haitasaidia kitu kwa sababu unajua kabisa kwamba nina Serena wangu. Na huyo ndio ambaye mimi nampenda. Huwezi kabisa niletee mimi mwanamke ili nimsahau Serena. Kamwe siwezi kabisa kufanya. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Mama, hebu jaribu basi kuweza kuniheshimu mimi mwanawe. Hivi unaona kwamba ni sahihi kabisa kufanya hivi? Mimi nina chaguo langu, Serena peke. Kabla hata hajamaliza kuongea mama yake alimlamba kibao. Pumbavu wewe. Eh? Unapata wapi nguvu ya kuweza kunifokea mimi mtoto? Mimi ndo mama yako na hutopata mama mwingine. Ukiachana na Serena utapata mwingine. Umekuwa unanipinga sana wewe mtoto. Hebu nenda basi kamfuate huyo Serena wako. Mfuate, na mimi sio mzazi wako kabisa, maana hata unisikilize. Yaani kila kukicha huishi kumtaja yule binti. Na vipi kuhusu mimi mama yako? Mbona huniheshimu? Nimekasirika. Mfuate huyo Serena, ila mama yako sijakubaliana kabisa na ile. Unafanya jambo bila ridhaa yangu. Siamini, yani umebadilika sana wewe Nelson. Hebu nitoke hapa jikoni. Mama yule unaambiwa alikasirika sana. Kwa nini kijana wake amsikilizi? Hapana mama. Mimi mbona nakupenda sana mama yangu. Na ukopa kwamba usinichukie. Wewe ndio mama yangu na sitakuwa na mama mwingine. Wewe ndio na mama yako mwingine wewe. Na ndio maana hunisikilizi mimi mama yako. Da, mama hapana, wewe ndio mama yangu. Kama mimi ni mama yako, kwa nini sasa hutaki kunisikiliza? Nelson maji yalimfika shingoni.
Nipo njia panda mimi. Amini kabisa kwamba yeye ndo mamangu. Na pia nampenda sana Selina, siwezi kabisa kukukataa eti kwa sababu mama ni mama. Kwa hiyo utanisikiliza mimi? Nitakusikiliza mama. Hapo umenifurahisha kijana wangu. Nataka ukae mbali na yule binti. Nataka ufunge ndoa na huyu dada hapa aliyekuja hapa nyumbani. Utamvisha pete na atakuwa mke wako. Umenielewa? Nelson alitikisa kichwa ila alionyesha kama analazimishwa tu. Bila kuongeza zaidi aliondoka jikoni pale moja kwa moja mpaka chumbani kwake. Alikuwa ni mwenye mawazo sana. Alichukua simu yake na kuwasiliana na mtu. Halo, ni mimi Nelson, vipi tayari hiyo nyumba imeshapatikana? Asa ndani ya wiki nakuja hiyo kutahamia mtu hapo. Anaitwa Selina. Hivyo naomba muandikishe kwa jina lake kabisa na kuhusu malipo nitagharamia mimi, okay? Sawa, asante. Baada ya maongezi yale Nelson alikata simu kwa akiwa anamtumia message Selina. Selina, tayari nimeshatafuta nyumba kwa ajili ya wewe kwenda kuhamia. Ndani ya wiki hapa atafika mtu hapo na kukupeleka kwenye hiyo nyumba. Kipindi hiki nitakuwa niko busy kidogo, hivyo tutaweza kuonana mimi na wewe. Nakutakia siku njema. Message hii ilimfikia Selina, alisoma, ikambidi ampigie simu kutaka kujua ni ubize gani huo. Nelson hakusita, alipokea simu. Halo. Nimeona message yako, vipi huo ubize sijauelewa au unasafiri? Ndio nasafiri. Nitakuwa mbali kwa muda na hata mawasiliano yetu yatakuwa sio ya kila mara kwa mara. Sawa, nimekuelewa. Nelson alikata simu, yani hakutaka kuongea sana, akatoka na kumfuata mama yake. Mama, nimekubali hivyo ambavyo unataka kwa sababu wewe ndo mama yangu. Na sipendi kabisa kuona kama ukiwa unakasirika sana. Mimi nimekubali kuwa na huyo mwanamke tu, ila sitaki Serena ajue habari. Sitaki umwambie kabisa wala kumpiga vijembe, mimi sitaki kabisa. Kwa sasa hivi yupo na maisha yake na mimi nipo na maisha yangu. Wala usijali kwa hilo. Mimi nimefurahi sana kwa kunisikiliza. Ila nataka ujue tu kwamba Serena ana mimba yangu. Ana mimba yako? Ndio, ana mimba yangu na mimi ndo baba yule mtoto. Umeniforce sana mama, ila jua kabisa kwamba hujatenda haki kabisa. Jua kwamba mimi huyo mwanamke unamtaka wewe sio chaguo langu kabisa mama. Sikiliza kijana wangu. Yule binti kuwa na mimba yako haimaanishi labda eti ndo nitampenda, hapana. Siko tayari kabisa awe mkwe wangu. Na kumbuka umeshaniambia kwamba umekubali ninavyotaka mimi, si ndio? Haya, nenda sebuleni ukakae na mgeni asije kujihisi mpweke. Nelson hakutaka kuongeza neno, aliondoka jikoni mule moja kwa moja mpaka sebuleni, na muda huo dada yule alikuwa amekatwa akichezea simu. Nelson alifika na kukaa kochi jingine. Ah, umerudi Nelson? Susan, nahitaji kuongea na maneno mawili matatu tu na wewe, ila sitaki mamangu asikilize ya mazungumzo. Kama utojali, hebu tuongozane nje tuweze kuongea. Wala usijali, twende. Susan ambalo ni jina la mwanamke huyo aliinuka na kuongoza nje, huku Nelson akiwa anafuata nyuma, na moja kwa moja walifika kwenye viti na kukaa. Okay, nakusikiliza sasa. Nisamehe kwa kukuambia hivi, lakini napaswa tu kuwa mwazi kwako. Najua kwamba mimi na wewe hatujaanza kufahamiana leo wala jana. Tulisoma wote, ila wewe mwenzangu ukaenda nchi za nje kumalizia masomo yetu. Nahitaji kujua kwa sababu licha ya mimi kujuana na wewe bado sijakujua kiundani zaidi mambo yako unayoyafanya na kadhalika. Yaani sijakuona Nelson, mantiki yako ni ipi hasa? Utanielewa tu. Upande wangu mimi naweza kuwa muwazi tu, mimi na mpenzi wangu tayari na nampenda sana. Tena sana. Wewe mwenzangu vipi, huna boyfriend? Swali zuri. Mimi ni kweli nilikuwa naye huko nje ya nchi na nilipokuwa nikisoma. Ila kwa sasa hivi sipo naye tena kwa tumeshaachana. Ila kiukweli niwe tu mkweli. Mimi kweli nimetokea kuwa na hisia juu yako Nelson. Haijalishi kwamba una mpenzi wako na mimi nakupenda pia. Ni muda mrefu sana nimekosa mawasiliano na wewe. Nilijihisi vibaya sana maana nilitamani sana kama tungeweza kujenga mazoea zaidi mimi na wewe, ili mwisho wa siku tuje kuwa wapenzi. Ila nasikitika kwamba kuna mwenzangu, akimaanisha Serena, ameshanipiku kwa kujenga mahusiano na wewe. Utanisaidia Nelson? Na mimi nilikuwa nakusubiri sana. Sina cha kukuambia ila mimi tayari nina mwanamke wangu. Ni mama tu ndo ananilazimisha mimi kuwa na wewe, lakini mimi sitamani kabisa kumsaliti mwanamke wangu. No Nelson, usiniambie maneno kama hayo. Amini kabisa kwamba naumia sana maana nimekusubiri kwa muda mrefu sana, nikiamini kwamba utakuwa wangu tu. Please, hebu jaribu kunifikiria na mimi basi. Jaribu tafadhali sana kunifikiria hili. Hapana, siwezi. Yaani kama ni mwanaume utapata tu mwingine. Mimi sikuelewi kabisa. Sikuelewi kabisa unaniambia. Nahitaji penzi lako Nelson. Huwezi kabisa kunigomea kirahisi namna hiyo. Na kuhitaji bado Nelson, na nataka mimi ndo niwe mke wako. Kweli kabisa, naomba nioe mimi niwe mke wako. Tuzae watoto na tuwe na maisha yetu tu mazuri tukiwa na familia yetu. Najua kwamba ileti picha nzuri kwa mimi msichana kukutongoza wewe mwanaume, lakini nitafanyaje? Lazima tu niwe mwazi. Naomba nioe mimi, nivishe pete ili niwe mke wako. I really love you so much Nelson.
Nelson kwa yale maneno mazito ya Susan alijikuta tu anamkumbuka Serena, maana hawezi kabisa kumsaliti Serena. Samahani Susan, ila nahitaji niingie ndani. Lakini wewe si ndo ambaye umetaka tuongee? Ni kweli, ila naomba mazungumzo yaishie tu hapa kati. Nelson alipotaka kuinuka, Susan alimstopisha. Please, usije ukaniambia kwamba unitaki. Amini kabisa kwamba nitaumia sana. Nelson bila kusema kitu aliinuka na kuingia ndani moja kwa moja mpaka chumbani kwake. Basi masaa alizidi kwenda, Susan akaaga na kuondoka zake kurudi kwao. Kule kwa Sesi naye tayari alikuwa amesharudi hotelini baada ya kutoka nyumbani kwao Pauline, kama alivyokuwa ameombwa na Pauline wakutane kwao. Kwa sasa Pauline hali yake ya mguu na mkono vimeanza kabisa kupunguza maumivu baada ya kutandikwa risasi na wale majambazi. Sesi muda huo akiwa yuko chumbani kwake tu, muda huo Princess akiwa amelala pale kitandani. Sesi aliingia bafuni na kujimwagia maji kuondoa uchovu wa siku ya leo, na baada ya kuoga alibadili nguo na kuchukua simu yake na kuangalia saa. Alikuta ni saa 2 za usiku. Muda huo simu yake ilianza kuita na ilikuwa dada yake Serena. Aroda Serena. Vipi? Mzima Sesi? Ah, mie mzima tu. Huyo Princess ya jambo, maana umeshanielezea story nzima kuhusu mama yake, ila ni huruma sana. Usijali, kwa sasa hivi mimi ndo nitakuwa namlea hapa. Haya, niambie hali yako. Ah, nashukuru sijambo. Ila naona kabisa ndani ya wiki hii nitahama hapa guest, nitakuwa nakaa kwenye nyumba ambayo Nelson amenipangishia. Kumbe, haya bwana. Inaonyesha wazi kabisa kwamba Nelson anakupenda sana eh. Ndio. Ila ameniambia kwa sasa hivi atakuwa yuko busy, amesema kwamba atasafiri kwa kipindi kirefu. Kwa kipindi kirefu? Lini tena? Ameniambia kuwa ndani ya wiki hii hata mawasiliano yetu yatapungua. Ila huenda kazi zitakuwa zimembana. Safari yake iwe njema tu eh. Haya. Basi baada ya mazungumzo hayo Sesi alikata simu na kupanda kitandani, lakini kabla hajapanda kitandani alisikia mlango ukigongwa, ikabidi aende kufungua. Anakutana na Thomas mlangoni. Umerudi, ila si uniambia kwamba kuwa leo utalala kwenu? Kweli sijaweza kabisa kulala home. Nimetaka leo kulala na mtoto wangu tu Princess, ila usijali, hakuna kitakachofanyika kati yetu, sawa eh? Mimi wala sijaweza kabisa kufanya hivyo na wewe. Nitalala tu kulia, Princess katikati, alafu wewe upande wa kushoto. Sesi alikubali na baada ya hapo alilala huku Princess katikati. Yote kwa yote ni furaha tu, na Sesi alimpenda sana Princess na kumfanya kama mtoto wake. Hana kabisa chuki naye. Kwa pamoja walilala kuingoja kesho. Hatimaye wiki moja ilipita huku maisha ya Sesi na Thomas yakiendelea, hata kule kwa Serena naye akiwa katika harakati za kuhamia kwenye ile nyumba aliyopangishwa na Nelson. Siku hiyo ikiwa ni kama kwenye saa 5 asubuhi, siku hiyo hali ya mawingu ilianza kuashiria kuwa mvua inataka kunyesha. Sesi akiwa hotelini hapo na yupo tu kwenye kitengo chake cha kupokea oda kwa wateja na kupeleka vyakula. Muda huo Princess akiwa macho na amebebwa na babake Thomas akizunguka zunguka tu, naye yote ilikuwa ni kucheza na mtoto wake. Kuna gari aina fulani hivi ilionyesha kufika ndani ya hoteli hiyo na alionekana kushuka mwanaume fulani hivi akiingia ndani ya hoteli hiyo. Thomas baada ya kumwona alimfuata akapeana mikono. Ah, karibu sana rafiki yangu Nelson. Sasa kwa Sesi alionyesha kushtuka baada ya kusikia jina Nelson. Kweli aligeuka na kuangalia kama ni kweli Nelson yule mpenzi wa dada yake Serena au ndo kuna Nelson wengine duniani. Kweli alishangaa baada ya kuona sura ya Nelson. Mbona Nelson yuko Dar es Salaam na Serena niambia kwamba Nelson atasafiri, na maana kwamba wiki tayari imeshapita, Nelson bado yupo tu hapa hapa au amegairi? Hebu kwanza. Sesi yani ni mchunguzi sana. Lazima ajue tu kweli. Ikabidi aelekee sehemu nyingine kabisa na kuanza kumpigia Nelson, maana kwa Nelson wala hakuwa ameiona sura ya Sesi. Kule kwa Nelson alipoona simu yake inaita, ikabidi apokee mbele ya Thomas, maana si rafiki yake. Halo, ni mimi Sesi. Oh, Shem, niambie. Safi tu, habari za masiku, maana nasikia kwamba Serena amesema kwamba amesafiri. Vipi safari inaendaje? Ah, safari ni nzuri tu Shem. Okay, kwa hiyo umesafiri kweli? Ndio nimesafiri, hata dadako anajua hilo. Okay, nilikuwa nakusalimia tu. Okay, asante sana. Sesi akakata simu lakini akabaki kushangaa kwa nini Nelson amemdanganya. Hakutaka kuonesha kukasirika, ila alijiapiza lazima ajue ukweli, maana haiwezekani dada yake afanyiwe ujinga huku yeye anashuhudia. Sesi akatoka na kurudi kwenye maeneo alipokuwa amesema Thomas na Nelson, muda huo yeye akiwa kwa mbali tu na akiwaona wameongozana kuelekea ofisini. Sesi ikabidi awafuate huko huko. Sesi alifika hadi mlangoni na kuanza kusikia yale mazungumzo ya Nelson na Thomas wakiwa huko ndani ya ofisi. Unajua Thomas, nataka kuongea nawe jambo fulani hivi. Unajua ni rafiki yangu na sitaki kabisa nikufiche yani. Si unamkumbuka yule Susan alienda nje ya nchi? Ndio, namkumbuka. Eh bwana, basi amerudi. Sasa mamangu Yaani anataka eti mimi nimuoe yule dada. Umuoe? Vipi sasa kuhusu dadake na Sesi? Yaani hapo ndo tatizo. Halafu demu mwenyewe anaforce kinyama yani. Hakati kabisa tamaa, kila nikimuelewesha anielewi. Anasema eti mimi sijui sitakata tamaa, yani maneno kibao ya. Naona kwamba huu msala, maana sitaki kabisa Serena ajue. Na ndio maana nikamwambia kwamba nasafiri ili nijipange nini nifanye, maana bi mkubwa hataki kabisa kusikia habari za Serena. Ukiangalia kwamba ana mimba rafiki yangu. Yaani nipo njia panda yani. I say wewe. Ila kwa nini huna msimamo Nelson? Wewe kama unampenda Serena, hebu jaribu kukazia tu hapo hapo. Utampendaje mtu mwingine? Maana ni sawa sana dandana tu, yani huu uchezee huku afu huku uchezee huku. Rudi kwenye akili yako Nelson, maana Serena tayari ana mimba yako ujue. Nalijua hilo, ila ndo nifanyaje sasa? Kuwa na msimamo. Msimamo gani? Kwa hiyo wewe umeamuaje? Ndo hapo, ila mimi nimekubaliana na mama, nafanya tu kwa ajili ya mama, ila Serena nitakuwa namhudumia tu kama kawaida, maana ana mimba tayari. Sasa neno lile kwa Sesi akiwa pale mlangoni, alijikuta anafungua mlango na kuingia, kwa Nelson hakuamini kumuona Sesi. Kumbe wewe ni playboy mkubwa sio eh? Kweli siamini. Unaweza kumchezea dadangu sio? Yaani umfanye kama yeye mwendawazimu mmoja hivi, yani asielewe chochote kile. Hivi unajua kama dadangu akiumia ni sawa na kama umeniumiza mimi? Yaani mioyo yetu ni kama imeungana. Unaweza kumfanyia dadangu hivi Nelson? Huko Sesi machozi yakimdondoka na kuuliza Nelson, unawezaje? Yaani bila hata aibu nasema eti huna jinsi, ila Serena utamhudumia kama mama mwanao. Na vipi kuhusu upendo wake? Na vipi kuhusu upendo wake? Umesahau dadangu wewe ndio ambaye uliyemtoa usichana wake? Unawezaje kusahau Nelson? Rafiki yako anakuambia kuwa na msimamo alafu unasema eti unamwambia kwamba sijui nini. Thomas ikabidi amfuate Sesi. Basi Sesi, hapana Thomas. Nelson hawezi kumfanyia dadangu hivi. Ameniumiza sana. Hana msimamo huyu kaka. Hana kabisa. Basi utamalizana wenyewe yeye pamoja na Serena. Wamalizana na dadangu kitu gani? Hana cha kumalizana na dadangu huyu msaliti mkubwa huyu. Nimeumia sana kama ndo mimi Serena vile, maskini dadangu. Yaani uko alipo anajua kwamba anapendwa, kumbe hamna kitu. Siwezi kubali Nelson. Nataka ukae mbali na dadangu kuanzia sasa hivi. Kaa mbali kabisa na dadangu na ukamue huyo mwanamke wako tu unayeona kwamba ni wa maana sana. Sesi kwa hasira kaondoka. Princess muda huo analia, maana sio kwa makelele yale aliyokuwa anaongea Sesi. Kwa sasa Princess kashamzoea Sesi kama mama yake. Sesi ikabidi amchukue na kuondoka naye kuacha Nelson na Thomas. Unaona, lakini hawa ndo mapacha, mmoja akiumia wanaumia wote. Na kushauri moja kwa moja mfuate Serena na ukamwambia kila kitu. Nelson alinuka na kutoka ofisini mle na moja kwa moja mpaka nje ya hoteli. Aliingia ndani ya gari na kuondoka kabisa hotelini mule. Mule hotelini ikabidi Thomas amfuate Sesi kuweza kumtuliza zile hasira zake. Muda huo Sesi akiwa anampa maziwa ya chupa mtoto. Sesi, ila ungezuia hasira zako, huwezi kujua labda bado anampenda dadako. Sio kweli Thomas. Nelson kwa sasa hivi ampendi da Serena. Na kama angelikuwa anampenda basi angesingemdanganya. Kwanza kamdanganya kuwa kasafiri, lakini sio kweli. Na kana jiuliza ndani ya wiki hiyo nzima aliyokuwa mbali na dadangu hajapata nafasi ya kuwa na huyo mwanamke. Kwa nini adanganye? Ni wazi kabisa kuwa rafiki yako sasa hivi anajifanya msahaurifu sana mambo yote dadangu aliyomfanyia, yani kumtoa usichana wake, na pia siku ile kumuokoa ili kisu kisiweze kumpata Nelson. Yote haya kafanya, lakini anajifanya kwamba kasahau. Cha zaidi ni kwamba amemwacha na ujauzito. Nelson sio mtu mzuri kabisa, hana msimamo kabisa, na mimi sipendi kuona wanaume wa design. Nachukia kweli yani. Basi nimekuelewa, ila nitajaribu kuongea zaidi na Nelson na atanielewa tu. Tukiachana na hapo, kule kwa Serena akiwa bado pale guesti, japo ndani ya kipindi hiki anatarajia kuhamia kwenye ile nyumba aliyopangishwa na Nelson, akiwa amejikalia zake tu pale kitandani huku akiwa anawaza yajayo, mlango ulisika kugongwa. Ikabidi ainuke na kwenda kufungua mlango. Ndio hivyo tena, kwa kuchechemea, maana bado alikuwa ni mgonjwa wa vile vidonda vyake. Kufungua tu mlango anakutana na sura ya Nelson. Kwanza alishtuka kidogo, maana ni kama surprise alikuwa amefanyiwa. Hivi ni kweli kabisa au naota? Ni wewe kweli Nelson? Serena kwa sasa anampenda Nelson kuliko maelezo. Moja kwa moja alimkumbatia. Karibu ndani. Asante. Waliingia ndani na kukaa kwenye kochi. Ila nimeshangaa ujue kukuona hapa. Umerudi lini? Maana ni wiki sasa sijakutia machoni. Nelson bila kusema kitu akakaa kimya. Nelson, mbona uongee kitu? Umerudi lini na mbona hujanipa taarifa?
Serena kabla hajamaliza kuongea Nelson akamkatiza. Sikusafiri. Eti hukusafiri? Bwana acha masiara yako. Si wewe ndio uliniambia kwamba unasafiri, ina maana hukusafiri? Ndio, sikusafiri. Kwa hiyo uliamua kunidanganya Nelson, si ndio? Sawa. Na siku zote hizo ulikuwa wapi mpaka ukashindwa kuja kuonana na mimi? Nilikuwa nyumbani. Ulikuwa nyumbani? Kwa hiyo unakaa nyumbani huji kuonana na mimi? Hata mawasiliano yetu tu yalikuwa sio kama yale tulikuwa tumezoea. Kwa nini sasa umeamua kunidanganya? Na ni sababu gani ambayo ilikufanya wewe unidanganye? Niambie tu kweli. Okay, ni hivi. Kwa sasa hivi kuna mwanamke anaitwa Susan. Huyo dada na mimi tunatarajia kufunga ndoa. Bado sijaelewa. Hebu nieleweshe vizuri. Mama yangu hataki niwe na mahusiano na wewe. Na unajua fika kwamba ni mama yangu. Siwezi kabisa kupingana naye hata mara moja. Unadhani mimi nifanye nini? Ina maana Nelson umeshindwa kabisa kumuelesha mama yako? Yaani kabisa umeshindwa kabisa yani. Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa hiyo mantiki yako ni kwamba unataka kuachana na mimi, si ndio? Kwa sababu unamfuata mama yako kile anataka. Hivi utaniachaje mimi kwenye hali kama hii? Mimi sina mimba yako lakini, au? Kwa nini sasa unasahau yote ambayo niliyofanya kwako? Kweli sitaki kuamini kama Nelson yule ambaye nilikuwa namjua mimi ameamua kubadilika. Hebu vuta picha, mimi ndo nikufanyie kama haya, utajisikiaje wewe? Nisikilize Serena. Sijakataa kwamba una mimba yangu. Mimi nimekubali kabisa na nitagharamia kila kitu kuanzia mahitaji yako mpaka kodi ya nyumba. Sijasema kwamba eti naondoka mazima. Naomba usiendelee kuongea. Maana unanitia hasira sana. Sasa leo kuniambia kabisa kwamba usimwamini wanaume asilimia zote kwa sababu wengine ni waongo tu. Sikutaka kuamini ila nimeshaamini sasa. Sijui hata umepatwa na nini tu ili kufanya hivi. Mimi sitaki kukushauri kibaya labda tu pingana na mama yako, hapana. Mimi niseme tu kwa hiki ulichokifanya mwanaume, sitakaa kusahau maisha yangu yote. Na kuhusu huduma sijui eti kunipangishia sitaki tena kwa sababu wewe ni mnafiki sana. Sijawahi kuona mimi. Ama kweli najuta mimi na sitarudia tena. Lakini sijasema kimya. Naomba toka. Toka ndani ya hiki chumba na nisikuone tena. Utakuja kukumbuka tu wewe. Serena akaelekea mlangoni na kufungua. Nenda Nelson, na usigeuke hata nyuma. Nisahau kabisa yani. Nelson jamani, bila kusema kitu aliondoka zake na Serena alirudisha mlango wake moja kwa moja mpaka kitandani na kujilaza. Aliona kwanza alale ili kupunguza hasira zake. Hatimaye masaa yalizidi kwenda ikiwa ni kwenye saa 10 za jioni. Sesi akiwa anambadilisha nguo Princess baada ya kumwogesha, alifika Thomas. Vipi, kuna sehemu naenda? Ndio. Nataka nikaonane na Serena kujua hali yake inaendeleaje. Unaenda na Princess? Ndio. Unadhani kwamba nimwache na nani? Maana nimepanga kabisa nilale huko huko. Okay, haina shida. Basi ngoja nijiandae niwapeleke, nikiwafikisha mimi narudi. Baada ya muda Sesi na Thomas waliingia ndani ya gari na safari ya kwenda kwa Serena ilianza. Tukirudi kule nyumbani kwao, Nelson akiwa amesharudi nyumbani baada ya na Serena kukosa maelewano. Siku hiyo alirudi akiwa amelewa pombe chakari, maana alipotoka kwa Serena alikimbilia baa. Velo ambaye ni mdogo wake alishangaa sana kumuona kaka yake siku hiyo akirudi amelewa. Nelson, yani unakunywa pombe? Hata bidada huyo Susan alikuwepo nyumbani kwao. Nelson, nini shida? Mbona umelewa? Kwanza nikupeleke chumbani kwako. Haya, twende twende twende. Vero alimstopisha. Hivi we dada, mbona umekuwa ugundu sana kwenye mahusiano ya watu? Yaani nakuonaona tu siku hizi umekuwa eti kwa kujipendekeza na kwa kakaangu. Hujui kama ana mwanamke wake huyu? Ndio wifi yangu mimi. Hebu acha kujifanya kama unajua sana kumjali kakaangu na nitampeleka mwenyewe chumbani na sio wewe. Vero yani hataki mchezo. Wifi yake ni Serena tu. Alimsaidia kaka yake na kumpeleka chumbani. Susan akabaki kama Piriton. Basi Vero alimpeleka kaka yake chumbani na kumraza, maana alikuwa hajiwezi kabisa kwa pombe kali aliyokuwa amekunywa. Yaani Nelson nakuonea huruma sana yani. Hivi ni jini gani kakupanda? Mbona umekuwa hivyo? Unajua najiuliza sana. Kweli nashindwa hata kunikutafsiri vipi, maana upande wangu kweli umejua kunikera sana. Uamuzi uliochukua na uona hauna maana kabisa, ila hamna shida. Mimi Vero tunajua yupi mwanamke sahihi kwako. Kumbuka tu kwamba Serena amekufanyia mangapi? Kajitoa hadi mwangi kwa sababu yako. Leo hii unasema eti umesahau kila kitu. Kweli nashangaza sana. Umetoa usichana wa Serena alafu leo hii unaenda kumpenda Susan. Na ameshakwambia kabisa kwamba alikuwa na mwanaume wake ila tu akaachana. Unajua sababu ya kuachana kwa wewe? Kama yeye ndo mkorofi je? Hemu zinduka na ujue unachokifanya sio sahihi kabisa. Serena umemwacha na mimba yako alafu eti unaenda kwa mtu mwingine. Kweli unanichekesha sana. Ila majuto ni mjukuu, we haya tu. Hayo yalikuwa ni maneno ya Vero akimwambia kaka yake muda huo hajielewi kabisa kwa pombe alizokunywa. Vero aliinuka na kutoka chumbani mule. Kule kwa Sesi naye aliweza kufika guest hapo kwa dada yake na Thomas tayari alikuwa ameshaondoka.
Sesi moja kwa moja aliingia chumbani hapo kwa Selina muda huo akiwa bado amelala pale kitandani. Da Selina, Da Selina, aliita Sesi. Abe, naona umelala mpaka Nisamehe sana, maana hata sijakusikia eti. Usijali, mimi ndo nimefika sasa hivi hapa. Haya, huyo ndo mtoto wa Thomas? Ndio, ni mtoto wake. Ni kazuri. Karibu Sesi. Asante. Vipi? Unaumwa mbona umepoa? Hamna. Nimetoka usingizini tu. Vipi, ulisema una lini? Sesi akaanza kumpima Selina ili kutaka kujua kama Selina ameshaujua kweli. Sihami tena. Kwa nini tena? Basi tu nakaa hapa hapa. Vipi, mmegombana Nelson? Selina pale pale akaanza kumwaga machozi na ndipo Sesi akajua tayari ukweli ameshaujua. Alichokifanya Nelson sitakuja kusahau. Ila ni maamuzi yake tu aliyoamua. Mimi naumia ila tu nitafanya nini Sesi? Nimeshaachwa. Pole sana ila usiendelee kujiumiza. Mimi mdogo wako niko hapa na usihuzunike sana dada. Ni sawa ila sipo tayari kuhamia kwenye hiyo nyumba aliyonipangishia. Sina tena nilichokibakiza kwake zaidi ya hii mimba yake tu ambayo nilikuwa nayo. Kwa sasa hivi anaona mimi ni mjinga sana nisiyejielewa. Nitarudi kule tu kibaruani kwangu tu na nitafanya kazi kama kawaida, ili niweze tu kuingiza kipato cha kuweza kuendelea kulipia tu guest hapa pana hata huduma yangu tu binafsi ya chakula na hata mavazi yangu tu. Nataka nijitegemee mimi kama mimi. Usijali dada Selina, mimi nipo mdogo wako na nitakuwa upande wako siku zote. Nikijaliwa kuwa na kiasi cha hela basi nitakupatia yote nikusaidia mimi na wewe. Waliendelea kuongea tu na hatimaye masaa yalizidi kwenda na tukirudi kule kwa Nelson, na ndo alikuwa anaamka kutoka usingizini baada ya kunywa pombe siku hiyo. Alichukua simu yake na kuangalia saa, akakuta kwamba ni saa 2 za usiku. Aliinuka na kuingia bafuni, aliweza kuoga na kuondoa uchovu wa ile pombe. Baada ya kuoga alitoka na kubadilisha mavazi mengine kabisa. Akiwa amekaa kitandani pale, mlango wa chumba chake uligongwa na aliingia mdogo wake Vero. Kumbe umeshaamka? Maana sio kwa pombe zile ulizokunywa aise. Hivi nikuulize kaka yangu, kwani wewe una matatizo gani? Kivipi Vero? Kivipi tena? Ina maana hujui kama sasa hivi sikuelewi kabisa yani. Kisa cha kuweza kuachana na Selina ni nini hasa? Yaani unaanzaje kwa mfano kuniletea mimi wifi mwingine kabisa, najua kabisa Selina ndo wifi yangu? Hebu tusiongelee hiyo mada. Kwa hiyo unaona mimi naongea pumba sio? Ila Nelson naamini kabisa kwa ulichokifanya mimi binafsi sijapendezwa nacho kabisa yani. Tena umenikera kweli kweli wewe hujui tu. Na ndio hivyo, siwezi kabisa kukasirika kwa sababu wewe ni kakaangu. Lakini hujatenda haki kabisa. Mimi ndo nakwambia sasa. Vero, naomba usiingilie kwenye mambo yangu. Haya ni kati ya mimi na Selina, hupaswi kabisa kuingilia. Kwa hiyo unaona kwamba mimi ninachokuambia hakina maana. Hebu nenda kwanza nje ya chumba changu. Yaani hapa nilipo kichwa kinaniuma kweli kweli yani. Hili swala tuliongea tu baadaye tu, siko sawa kwa sasa hivi. Haya, lakini ndio hivyo, unatakiwa ufikiri kabla ya kutenda jambo. Utakuja kujutia baadaye. Huku ukimuomba sana Selina mrudiane na mlee mtoto wenu. Muda huo Selina atakukataa na hata mwanao pia atakukana kwa nini uliwatelekeza yeye pamoja na mama yake. Mimi nitabaki tu kukushauri wala sitakata tamaa. Tena namsikia mpaka mama anaongea na wazazi wa Susan eti kwamba mnaoana. Wewe jifanye umesahau kila kitu tu. Vero aliinuka na kuondoka chumbani mule, na muda huo simu ya Nelson ilikuwa inaita. Kuangalia alikuta ni Susan alikuwa anampigia. Hello. Hello Nelson, umeshaamka kumbe? Ndio. Maana leo nilikuona ukiwa umekuja umelewa kweli yani. Unajisikiaje kwa sasa? Niko fresh. Ulikuwa unasemaje? Ni hivi. Nilikuwa naomba uje kunichukua tuweze kupata chakula cha usiku pamoja, yani twende kama sehemu tukala hivi na kuweza kubadilishana mawazo. Si unajua tena kwamba hatuna siku nyingi tutakuwa mke na mume. Da, leo niko busy sana. Hajamaliza kuongea sana kamstopisha. Hebu naomba usiniambie hivyo. Mimi ndo nimependa tutoke kupata chakula cha usiku. Kwa Nelson hakuwa na jinsi, alikubali. Alikata simu na kuchukua funguo ya gari na moja kwa moja mpaka nje. Aliingia ndani ya gari na kuondoka. Akiwa ndani ya gari simu yake ilianza kuita, ikabidi apokee. Halo, habari? Salama tu. Sasa boss Nelson, nimekupigia kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba nyumba ya kupangisha imeshapatikana, ila muda si mrefu nimetoka kuongea na yule dada uliyesema kwamba anaitwa Selina kitu kama iko hivi. Nikaongea naye na kumwambia kwamba anakaribia kuhama, yeye akanijibu kwamba hahami tena. Kwa jibu hilo Nelson akajua tayari kwamba Selina ameshakataa tayari. Alikata simu na kuendelea na safari. Haikupita muda Nelson alimchukua Susan na moja kwa moja wakaelekea hoteli kupata chakula. Walifika hotelini Susan pamoja na Nelson. Kweli nashukuru kuweza kukubali kunitoa. Amini kabisa kwamba tutakuwa tuko pamoja mimi na wewe, mke na mume. Hatutochoka kabisa kutoka pamoja. Yaani huyu Susan ni bwana Anaweza tu kuwa mke wa Nelson wakati ameshaharibu mahusiano ya watu. Pumbavu sana. Alafu Nelson, tayari taratibu za kuoana zipo tayari. Unadhani harusi yetu itakuwaje siku hiyo? Unaambiwa kwa Nelson muda huo yupo kimya tu, asemi chochote kile. Alifika mhudumu na kuagizia chakula. Susan, naona kwamba tungepata chakula kwanza alafu tuongee. Si unajua tena kwamba muda umeenda sana na nina kazi kidogo nahitaji nikafanye. Jamani, haya. Mimi nakusikiliza wewe tu. Basi walipata chakula na baada ya hapo sasa, Nelson, hebu ngoja kidogo naelekea chooni. Susan alinuka akiwa kaiweka simu yake mezani na kuelekea chooni. Nelson alibaki kumalizia kupata kinywaji taratibu kabisa wakimsubiri Susan arudi waweze kuondoka. Ila simu ya Susan ilionekana kuita na kwa kuwa Nelson sio simu yake ikabidi asipokee, amsubiri mwenye simu arudi. Ila simu ile iliendelea tu kuita, iliita sana na huyo mtu alionekanika kupiga sana simu. Nelson ikabidi achukue ile simu kwa ajili ya kuipokea. Aliinua kabisa simu na kuangalia kwanza ile namba iliyokuwa imeonekana kwamba sio ya Tanzania kabisa, ni kama namba za nchi za wenzetu huko, na ndio huko Susan alikokuwa akisoma. Nelson alipotaka kupokea simu ile ilikata. Muda huo Susan naye ndo alikuwa anarudi baada ya kutoka msalani. Oh, sorry. Nimekuchelewesha sana eh? Haina shida. Tuondoke basi nikufikishe kwenu eh. Okay, twende. Waliinuka na kuingia ndani ya gari wakiwa sasa wanaendelea na safari. Simu ya Susan iliita tena na ilikuwa ni namba ile ile ya nje ya nchi, lakini kwa Susan hakutaka kupokea. Susan, unajua hiyo namba ni muda kidogo, naona kabisa kwamba inapiga tu. Alafu sio ya Tanzania maana haianzi na jumlisha 255, tofauti kabisa. Ni nani kwani? Naona wanafunzi wenzangu nilikuwa nasoma nao huko wananitafuta kwa njia ya WhatsApp. Sawa, ila si ungepokea tu kama ni rafiki yako. Haina issue, huyu rafiki yangu wa kike tu anataka tu kuja ku Tanzania. Ila sijaona sababu ya wewe kuto kupokea simu yake, lakini ni sawa. Na usijali, hata baadaye nitaongea naye tu. Safari iliendelea, lakini kwa Nelson alipigiwa na mmoja wa wafanyakazi wenzie huko kazini. Alipotaka kumpigia akaambiwa kwamba salio hakuna. Da. Kuna simu muhimu sana imeingia hapa na sina salio. Susan, kama una bando hebu niazime basi nimpigie mtu kwanza eh. Susan alichukua simu yake na kutoa password, na baada ya kutoa password alimpatia Nelson. Baada ya Nelson kumaliza shida zake za kuongea na simu, alimpatia Susan simu yake. Safari ikiendelea kuelekea nyumbani kwao Susan. Baada ya mwendo mrefu walifika nyumbani kwao Susan, na muda huo Susan alikuwa amepitiwa na usingizi. Susan, Susan. Yes. Tumeshafika nyumbani kwenu. Yaani nimechoka kweli. Okay, bye. Ngoja mimi nikalale zangu eh. Susan alishuka ndani ya gari na kuingia ndani ya gate. Nelson naye aliwasha gari na kurudi nyumbani kwao. Akiwa katika kuendesha gari alisikia mlio wa simu ikiwa na vibrate, yaani ilikuwa ikiita ila haikuwa na sauti. Nelson kuangalia kwenye kiti cha mbele alichokuwa amekaa Susan, anakuta simu ya Susan na kumbe alikuwa ameisahau akiwa anashuka. Nelson ilibidi asimamishe gari na kuchukua ile simu. Hakuweza tena kurudi maana alikuwa amefika mbali sana. Nelson akaangalia anayepiga na kuta namba ile ile ya nje ya nchi ikiwa inapiga kupitia WhatsApp. Mbona huyu anapiga sana simu huyu? Ni nani huyu? Ila Nelson akakumbuka kuwa wakati Susan anatoa password aliweza kuona ina password gani. Ilikuwa ni ya vidoti na Susan alipoandika herufi F ilifunguka. Nelson ikabidi ajaribu kufungua. Kweli baada ya kujaribu simu ile ilifunguka. Nelson sasa ikabidi angalie vizuri kutaka kujua huyo anayepiga ni nani. Aliangalia application ya WhatsApp na kufungua. Kufungua tu ile namba ilianza kumiminika message za Kiingereza, yani chati za maandishi ya Kizungu. Nelson yeye ni mjuzi wa lugha ya Kiingereza, alianza kusoma kwa kutiririka na ilionyesha chati hizo kwamba Susan na hiyo namba ya huyo mzungu wa huko nje, na chati ni zaidi ya kwamba walikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Akiwa anaendelea kusoma kuna picha kama 5 ziliingia na alituma huyo mwanaume mzungu, ikabidi afungue ili kuangalia. Alishtuka baada ya kuona picha ya Susan akiwa yuko na huyo mzungu akila bata ndani ya hoteli moja ya kifahari huko uzunguni. Walipiga wakiwa pamoja kama selfie. Nelson akaendea picha nyingine ambayo ilikuwa ni picha ya Susan akiwa na huyo mkaka wakiwa wako chuo na amepiga picha huku Susan akiwa na mkisi huyo mzungu shavuni. Akashuka picha ya tatu ambapo picha hiyo ilimshtua zaidi ni picha ya Susan akiwa ndani ya hospitali huko Marekani na akiwa amepigwa akiwa yupo kwenye wodi ya mama wajawazito na Susan akiwa amelala na mtoto pembeni. Mtoto huyo akiwa ni mchanga, rangi ya uzungu na Uafrika. Picha hili mchanganye sana. Akapuuza na kushuka chini nyingine ambayo ilikuwa ni picha ya huyo mpenzi wake Susan wakizungumza akiwa amembeba mtoto huyo. Alafu kwa chini aliandika maandishi yanayosomeka hivi: We miss you. Yaani kumaanisha kwamba huyo kaka mzungu na huyo mtoto wanamwambia Susan kwamba tumekumisi.
Kulikuwa na picha ya mwisho kabisa, mtoto ambaye alikuwa amechanganyika rangi, amepigwa picha na chini kulikuwa na maandishi yaliyoandikwa "Mami come." Yaani huyo mtoto alikuwa anamuita Susan kwa kumwambia kwamba mama njoo. Nelson alibaki kujiuliza kuwa Susan ana mahusiano na huyo mzungu na mtoto, ila ni wazi kabisa kuwa ana mahusiano, tena sio mahusiano ya kitoto bali ni mahusiano makubwa kabisa. Bana, basi mambo yamekuwa ni mengi, muda umekuwa mchache. Tukutane katika sehemu ya tatu msimu wa pili wa simulizi wa Dada Mapacha. Umeona bana? Nelson atachukua maamuzi gani? Ataendelea kumsikiliza mama yake tu kumuoa mwanamke huyo ambaye kashajua kabisa kuna uwezekano kama ni mke wa mtu, tena waliweza naye mtoto kabisa. Tukutane katika sehemu ya tatu ndani ya S-Mix App, naipata mpaka mwisho. Kama unatumia iPhone tucheki 0677062012 uipate mpaka mwisho kabisa. Mimi ni Don Dafeti, Feti Lucas ndo mtunzi wa simulizi. Tukutane katika sehemu ya tatu msimu wa pili.